Bismillah. Wabillahi nasta'inu ala umuri ad-din wa dunya wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adana Allah iyyakum min al-bid'ah. Tuenda katika Luma insha Allah. Tulikuwa tumeanza kusoma kalamu aimati salaf fi sifat na tumefika nukta ya tano ya kwamba katika sifa za Allah as-salaf rahimahullah walipita njia gani? Asema wa ala hadha, na kwa maana hii daraja salafu, walipita wema walotangulia, wa immatul khalaf, na viongozi wa ulama walokuja mwisho, radhiallahu anhum, Mungu awaridhie, kulluhum, wote, muttafiquna, wameafikiana ala al-iqrari, kwa kukiri, wal imrari, na kupita, wal ithbati, na kuthibitisha. Haya mambo matatu wameafikiana ulama wa kisalafu waliotangulia na walioko sasa katika kuthibitisha sifatullahi, wameafikiana katika mambo matatu: ala al-iqrari, kukiri kwamba hii nini ni sifa ya Allah, wal imrari, na kupita ile sifa namna ile ile ilivyo. Mungu ana mkono, Mungu ana mkono, hivyo hivyo. Mungu yuaona, yuaona, upite hivyo hivyo. Wal ithbati, na kuthibitisha hii sifa kwa Mungu anayo. Tuko pamoja? Haya mambo matatu lazima awe nayo kila ambaye ana imani ya salaf katika asmaullahi wa sifati, al-iqrar wal-imrar wal-ithbat. Sio kama tufahamiana? Ndio wao walikuwa wakisema amiruha kama jaa, ipitieni kama ilivyokuja, usidari, hivyo hivyo, hakuna kugeuza maana wala kusoma maana nyingine wala kutafsiri wala kuondoa harufa. Pitieni vile vile walivyokuwa wakipitia wema waliotangulia, waliopokea maneno kama haya kutokamana na wema waliotangulia. Tuko pamoja hapo? Imefahamika nafikiri. Lima warada, kwa sababu ya yale yalokuja. Warada bimaana jaa, minas sifati, katika sifa, miongoni mwa sifa, katika sifa za Allah, fi kitabillahi, katika kitabu chake kitukufu, wa sunnati rasulihi, na sunna ya mtume wake, na sunna ya mtume wake, min ghairi taarudhin, pasi na kujitokeza, litawilihi, kuigeuza maana yake na tafsiri yake. Tufahamana hapa? Salaf rahimahumullah walikuwa ni hivi: Mwenyezi Mungu ana mkono, ana mkono, iqrar wanakubali, imrar wanaipetea mkono, ithbat wakiulizwa wanathibitisha Mungu ana mkono. Kwa sababu gani? Zile dalili zilizokuja katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na wao kujitokeza kwa kuigeuza maana ya majina ya Mwenyezi Mungu katika tafsiri au kuifananisha na nani, kiumbe katika maana. Tuko pamoja? Tayeb, sherehe tariqu salaf, njia ya wema waliotangulia, Alladhi, njia ambayo darajuhu alayhi, walipitia, fi sifati, katika sifa ya Allah, katika kuthibitisha sifa, njia walioipita katika kuthibitisha sifa ya Allah. Almadraj huwa tariq, madraj, hadha almadraj ila madraj al-aam, daraja, hadha tariq, ampita njia hiyo bwana. Ha, طيب, alladhi daraja alayhi salaf fi sifat, njia ambayo walipita salaf katika kuthibitisha sifa za Allah, huwa al-iqrar, ni kukiri, wakiri, wal ithbat, na kuthibitisha Mungu anayo mkono, ndio kuthibitisha, lima warada, yote yaliyokuja, min sifati llahi, katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi kitabillahi, katika kitabu chake, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na sifa zilizokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ghairi taarudin, pasi na kujitokeza, litawili, kuigeuza maana ya sifa zilizotajwa katika Qur'ani au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, litawilihi, kwa kuifasiri na kuigeuza na kuipa tafsiri, bima la yattafiqu, kwa kitu hayoani, maa muradillahi, pamoja na matakwa ya Allah wa rasulihi, na mtume wake, katika dalili ya Qur'ani na nini na sunna. Maana aliyokusudia Mwenyezi Mungu nyingine na maana unaokusudia nyingine. Kwa hivyo walikuwa hawafanyi hivyo, hawajitokezi kwa kuibadilisha maana hii aliyoitaja Mungu na mtume na maswahaba na wengineo, na matakwa waliotaka kulingamana na matamshi haya, kinyume cha vile alivyotaka Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Imam Shafi, usisahau, amantu billah wama jaa anillahi ala muradillah wa amantu bi rasulillah wama jaa min rasulillah ala muradi rasulillah, amantu billahi wama jaa anillahi ala muradillah wa amantu bi rasulillahi wama jaa an rasulillah ala muradi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kale watu walivyokuwa. Tayib, lakini wako watu walijitokeza daiman kuvuruga dini. Hapana pahala pamesalimika kutokamana na wao, hakuna. Kila sehemu wantiagu, lakini wako watu wanaoelewa ule uharibifu wao, wanaoweka wazi ule uharibifu wao, wapo katika sharia. Na twenda katika hatua ya sita sasa, atarghibu fi sunna watahdhiru min albid'ah. Atarghibu, kuwapendezea watu. Maana targhib atahbib, atahbib, kuwapendezea watu fi sunna, sunna nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwapendezea watu kufata sunna ya Mtume. Watahdhiru, na kuwaonya watu, minal bid'ati, na uzushi. Uzushi ni hatari. Kwa hiyo lazima tuwapendezee watu nini? Kufuata na kujipamba kwa sunna ya Mtume. Imani yetu, muamala wetu, matendo yetu yote yawe fanana nini? Na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile tuwaonye umma wa Kiislamu kutokamana na uzushi na bid'a ambayo kwamba siku hizi imekuwa ni mfano wa sukari kwenye chai. Sasa sio na sukari tamu. Sasa dini sio na bid'a si tamu kwa siku hizi, mpaka iwe na bid'a ndio watu sikia raha sana.
Mpaka waongeze ongeze. Sasa wale jamaa kazi yao kupamba tu, kazi yao usiku na mchana, pamba tu. Kuna ubaya gani? Sheikh Abdallah sema kuna uzuri gani? Akwambia kuna ubaya gani? Mwambie kuna uzuri gani? Akusifia uzuri. Shafani uzuri. Kwa hivyo tuwapendezee watu kufanana na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, mwendo wake, tabia yake, muamala yake katika kuamiliana na watu, wafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ubaya gani wakifanana na mtume wao? Kuna ubaya jamaa? Hakuna ubaya. Halafu tuwatahadharishe watu kutokamana na uzushi, bid'a. Bid'a ni nini jamaa? Bid'a ni kitu hatari sana, lazima ujue maana yake. Katika lugha ulama tuambia ityanu bishay'in jadidin ala ghairi mithalin sabaq. Hadhihi albid'a fi al-lugha, ityanu bishay'in jadidin lam yasbiq lahu mathil. Ityanu bishay'in jadidin lam yasbiq lahu bimathil. Ina maana gani? Kuja na kitu kipya ambacho hakikutanguliwa na mfano wake ukaigiza. Tufanye vizuri. Leo watakuja watu sasa viatu wavaa mikononi, je, wale watangulia na si twavaa mguuni, wao wavaa mkononi, si ajabu? Man sabaqahum bihadha? La ahad. Kwa hivyo ni kuja na kitu kipya ambacho hakikutanguliwa na mfano wake. Hicho kilichozuliwa hakina mfano wake kilichotangulia. Hiyo ni katika nini? Lugha. Na taarifu shar'a ni nyingi sana, isipokuwa mimi napenda moja, nafikiri niliwaambia ya nani? Bilal, ya nani? Sheikh Albani rahimahullah. Sheikh Albani rahimahullah. Tulisema vipi Bilal, tukumbushe. Ha? Tasarrafta, umegeuza kidogo ukatia yako. Sheikh Albani asema albid'a huwa ash-shay'u alhadithu almukhalifu li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huwa al-amru alhadithu almukhalifu lisunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, yataqarrabu biha sahibuhu ila Allah, yataqarrabu biha sahibuhu ila Allah. Hadhihi albid'a. Tuko pamoja? Al-amru jambo, alhadithu lililozuliwa, almukhalifu linalokwenda kinyume lisunnati nabii sallallahu na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yataqarrabu biha, yuwajikurubisha kwa hiyo bid'a, sahibuha, mwenye kuitenda bid'a, ila Allah, kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio bid'a. Lakini mtu akazua kitu si ibada, ni bid'a hiyo, ni bid'a kilugha, lakini si bid'a katika ibada.
Albid'a maana shay'un jadid. Asli ya bid'a nini? Shay'un jadid, kitu kipya, ni kitu kipya. Kila kipya ni bid'a fi din. Kila kitu ni bid'a fi din jamaa? Hata na sivyo. Kwa hiyo nini ni ndio istilahan au shar'an, istilahan au shar'an. Sasa mpaka utakapofikia zile taarifati kubwa kubwa, tukwa hii hafifu nzuri, waweza ukahifadhi ukamwambia mtu. Tayib, waqad umirna, na hakika tumeamrishwa. Nani anaamrisha watu? Mungu na Mtume. Wanaoamrisha nani? Ni Mungu. Waqad umirna, na tumeamrishwa bil iktifai, kufuata, li atharihim, nyayo zao. Iktafa maana ittaba, athar ma hiya nyayo. Tumeamrishwa sisi kufuata, naktafi maana nattabi, tufuate liatharihim, nyayo zao. Nani hawa? Salafu salih. Wal ihtidai, na kuongoka, bimanarihim, kwa alama zao. Manar ya minara ni si alama. Akiwa pale baharini kwamba hapa pana jiwe, usiingie huko, pita kule, ni alama. Walihtidai, na kuongoka, bimanarihim, alama zao za uongofu waliotuwekea. Wahudhirna, tumetahadharishwa. Wahudhirna almuhdathat, na tumetahadharishwa na mambo yaliyozuliwa. Tumetahadharishwa, watu hawataki, akili zao hazikubali. Wa ukhbirna, tumepashwa habari, annaha, kwamba haya mambo yaliyozuliwa, minadhalalati, ni miongoni mwa mambo ya upotofu, miongoni mwa mambo ya upotofu. Tumetahadharishwa na mambo ya kuzuliwa, na tukapashwa habari kwamba haya mambo yaliyozuliwa ni katika upotofu. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume, alaikum bisunnati, maana alaikum alzimu sunnati, lazimuni na kushikamana na sunna yangu. Alaikum maana alzimu anfusakum, ilazimisheni nafsi zenu, bisunnati, kufuata mwendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na kufuata mwendo wa makhalifa waliojua haki wakaifuata. Alladhina arafu alhaqa fattaba'uhu, wale waliojua haki na wale alladhina arafu alhaqa fattaba'u alhaqa, wale waliojua haki wakafuata haki. Ndio maana hao kina nani hao? Ar-rashidin al-mahdiyina, waongofu wanaofuata njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tayib, min ba'dihi, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka, shikamana na sunna. Addu alaiha bin nawajidh, yaumeni mafundisho na sunna ya Mtume kwa magego ya mwisho. Magego ya mwisho maana nini? Ukitaka kudhibiti kitu kwa nguvu, washika kwa ncha ya meno. Wapi? Hii mfano wake ni mfano walladhina Yumassikuna bilkitabi wa aqamu, wale wanaoshikamana na Qur'ani kweli kweli. Si leo tuambiwa leo tukashikamana na Qur'ani sisi tutakuwa magaidi, astaghfirullah. Si tumeamrishwa. Wagaidi ni wale wanaoharibu mambo na wakafahamu vibaya, lakini Qur'ani yafundisha ugaidi? Ni wale wenye ufahamu mbovu, ufahamu dutu. Ndio nani hawa? Ndio magaidi hawa. Ama Qur'an haifunzi ugaidi bwana. Walladhina yumassikuna bilkitabi wa aqamu ni sifa hiyo njema, wanaoshikamana vizuri na Qur'an na wakasimamisha nini? Ndio tunavyotakana sisi. Sasa na hadithi ya Mtume sala, shikamana na hadithi ya Mtume mpaka kwenye magego ya mwisho. Hadithi sikuponyeke, sunna sikuponyeke kabisa. Maana ukiponyokwa na sunna utakuwa huna dini, hutoifahamu Qur'an. Sunna ndio tafsiri ya nini? Ya Qur'an, ndio tafsiri ya ibada zote. Sasa ukiweka kando, hujui, hutojua namna gani utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iyyakum, na watahadharisheni, uhadhirukum, iyyakum maana uhadhirukum, na watahadharisheni, wa muhdathati al-umur, na mambo yalozuliwa. Mtume huyu jamani, ni mtume azungumza maneno haya. Kwa nini ya Rasulullah watutahadharisha na mambo yalozuliwa? Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwa sababu kila lililozuliwa nini ni bid'ah, ni jambo jipya lisokuwa na mafungamano na dini. Wa kulla bid'atin, na kila bid'a iliyobandikizwa katika Qur'ani, dhalala nini? Ni upotofu jamaa, si Uislamu. Kwa hivyo hii hadithi inaoana na nini? Unwani ya mlango, at-targhibu fi sunnah wat-tahdhiru min al-bid'ah. Karia vizuri sana hadithi, utajua. Na anaifanya hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, ikiwa Mtume amefika hadi hiyo kuwaonya umma wake na bid'a, sisi umma tufanyeje jamaa? Ha? Takana tusiridhie bid'a kama hii kabisa, tukatae. طيب، شرح sema hadithi mwanzo. حديث صحيح، hadithi ni sahih, hadithi ni sahih. Sheikh Albani akhrajahu Ahmad fi musnadihi wa Abu Daud kitab as-sunnah babu fi luzumi sunnah, mlango wa kulazimu sunna. Tirmidhi kitabu al-ilmi babu ma jaa fi al-akhdhi bi sunnati wa ijtinabi al-bid'ah, mlango yanatuelezea kuchukua na kulazimu sunna na kujiepusha na bid'a. Wa Ibn Majah fi al-muqaddima, Ibn Majah ametaja katika muqaddima babu ittiba'i sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin wa Darimi wa Ibn Hibban fi Mawarid wa Hakim wa Ibn Abi Asi fi sunnah, البيهقي في دلائل النبوة وابن عبد البر في جامع بيان العلم وفضله. علماء wote hawampokea من حديث عرباد بن سارية، حديث عرباد بن سارية أبي نجيح رضي الله عنه، أبي نجيح رضي الله عنه، وقد صححه غير واحد من أهل العلم. Hadithi imesahihishwa na zaidi ya moja katika wanazuoni wa hadithi, zaidi ya moja, wengi maana ndio waliosahihisha hadithi hii. Faqala Tirmidhi hasanun sahih wa sahahu al-Hakim, Imamu Hakim pia asema ni sahih. Wa aqarrahu adh-Dhahabi, na akakubali kule kusahihishwa hadithi na Hakim na nani? Imamu Dhahabi kakubali kusahihishwa hadithi na nani? Na Imamu Hakim. Huko tufahamiana bado. Kwa nini? Kwa sababu ulama sema Imamu Hakim mutasahil, Imam Hakim anatukulia hadithi kusahisha kwa usahali, hadithi ya Mtume. Sasa akiafikiana na Imamu Dhahabi hadithi yake sahihi, akitoafikiana na hadithi Dhahabi weka kando mwanzo, kaifanyia utafiti hadithi hiyo. Tuko pamoja? Si tumefahamiana? Hadithi ikipokewa na Imamu Hakim sehemu yoyote, pengine katika Mustadraki, katika kitabu chake Mustadrak ala Sahihaini au kitabu chochote kile kingine, usikubali moja kwa moja kwamba ni hadithi. Kwa sababu gani? Imamu Hakim ni mutasahil. Lakini je, hadithi hiyo amesahihisha Imamu Hakim, akakubali kule kusahihishwa ile hadithi Imamu Dhahabi akasema ni sawa kama alivyosema Imamu Hakim, hiyo hadithi nini? Ni sahihi. Iweke kwenye utosi. Dhahabi ni imam maarufu. Tufahamu vizuri? طيب. ونقل ابن عبد البر عن أبي بكر أحمد بن عمرو البزار. ابن عبد البر رحمه الله ni mwanachuoni mkubwa wa Malik, wafuasi wa Imam Malik. Sema katika kitabu chake Bazzar, qawlu hadithu Irbad fi al-khulafa ar-rashidin, hadithi ya Irbad inayozungumza khulafa ar-rashidin sahih thabit, ni sahih imethibiti. Thumma qala wa huwa kama qala, na hivyo ndivyo alivyosema. Wasahahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi ghairi mawdhi'in. Sheikh Ibn Taymiyyah pia amesahihisha hii hadithi zaidi ya sehemu moja, fi ghairi, zaidi ya sehemu moja, sema hii hadithi ni sahih. Na vile vile Majmuu al-Fatawa wa fi Iqtidai as-Sirat al-Mustaqim utaona hapa. Ama tashihu al-Albani, ama kusahihishwa hii hadithi na Sheikh Albani alladhi ashara ilayhi Sheikh, ambayo ameshiria Sheikh fa fi Sahih al-Jami' as-Saghir, ni katika kitabu chake Sahih al-Jami' as-Saghir, wa fi takhrij sunna li Ibn Abi Asim, katika kitabu cha Sunna Ibn Abi Asim amefanyia takhrij Sheikh Albani. Na hapo pia sherehe ya maneno haya tuliyosoma katika hii namba 6 hii, asema kuwekwa wazi, asharhu wa bayanu wa tawdih, kuweka wazi, wal iqtida'u, na kuwafata na kuwaigiza, bihimu wao, fi dhalika, katika hayo, katika kuthibitisha sifatullah, wajibun, ni lazima kuwaigiza salafu salih katika kuthibitisha sifatullah, wajibun, ni lazima, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati khulafa rashidin. Na vile vile wal iqtida'u bihim, na kuwaigiza hao masahaba katika kufata sunna na katika kuwatahadharisha watu katika bid'a, wajibun, ni wajibu, ni lazima. Liqauli sallallahu alaykum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin almahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa sahahu Albani rahimahullah wa jamaa. Na kikundi cha watu asema alaikum bisunnati, jilazimisheni na sunna yangu, wa sunnati khulafai rashidin, na sunna wema waliotangulia waliojua haki wakafuata, almahdiyina waongofu, min ba'di, baada yangu mimi, adhu alaiha binawajid, yaumeni sunna ya mtume kwa magego, wa iyyakum, na watahadharisha, wa muhdathati lumur, na mambo yaliyozuliwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila lilozuliwa ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala, na kila lilozuliwa ni upotofu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud Tirmidhi wa qala hadithun sahih wa sahahu Sheikh Albani wa jamaa. Na maneno tushayasema. Tayib, kwa hivyo ni wajibu kuingiza Hawa watu wema katika mambo haya. As-sunna wal bid'a, as-sunnatu wal bid'atu wa hukmu kullin minhuma. Naam, as-sunna sunna, wal bid'a na bid'a, wa hukmu na hukmu ya kullin kila moja, minhuma katika vitu mambo mawili haya, bid'a na nani, sunna na bid'a. Wa hukmu na hukmu kulli ya kila moja, minhuma katika mambo mawili yaliyotajwa ni bid'a na sunna. Asema as-sunnatu lughatan, sunna katika lugha nini? At-tariq ni njia. Sawaan kana mahmudan au madhmuman, njia iwe ni nzuri au mbaya, ndio sunna hiyo, iwe nzuri au mbaya. Taban sunna ya Mtume ni njia nzuri. Wa istilahan, na mapatano ya ulama, mapatano ya ulama, intabih jiddan, التفسير amana, intabih. Na mapatano ya ulama, sunna katika sunna nini? Ma kana alayhi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na yale aliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabu na masahaba, min aqidatin imani au amalin au matendo, watibau sunnati, na kufata sunna, wajibu ni wajib, liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya 21, asema Allah Subhanahu, laqad kana lakum, wallahi munayo, fi rasulillahi, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, uswatun hasana, ruwaza njema, mfano mzuri. Wallahi munayo kwa mtume wa Mwenyezi Mungu mfano mzuri. Ni nani hiyo mfano mzuri atapata kwa mtume? Liman kana yarju Allah, kwa yule anayetaraji kukutana na nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmal akhir, na kwenda kukumbana na siku ya mwisho. Huyo ndiye atamfanya mtume ruwaza njema na mfano mzuri wa kumwigiza. Ni nani huyo? Liman kana yarju Allah wal yawmal. Lakini watu wengine sasa wewe usishindane wala watu ambao wapinzani wa sunna, la yarjuna Allah wal yawm al akhir, turkum chana nao, wapuzilie mbali kabisa. Mtu akwambia sunna, mwafanya sunna kama wajibu, mishipa yantoka huko, fanya atakuanguka haswa. La ilaha illa Allah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akiropokwa tu, yani yale alikuwa akizungumza sheria, si hukumu, akiropokwa sio kama sisi tukila viazi tunaropokwa tu. Ni hivyo jamaa? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ni wahi. Sisi tukulie hivyo bwana, tukulie wahi. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alayha bin nawajid, hadithi iliyotangulia. Wal bid'atu lughatan, na bid'a katika lugha ya Kiarabu ash-shay'u al-mustahdath, au kitaka sema ash-shay'u al-jadid, kitu kilichozuliwa, si dini, kilichozuliwa ndio bid'a. Wa istilahan, na mapatano ya ulama, ma uhditha fi din, ni kitu kilichozuliwa ndani ya dini, ala khilafi ma kana alayhi nabi, kinyume cha kile alichokuwa akiamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabu masahabi yake, min aqidati imanin au amali, na matendo.
Ni kitu sahali hiyo? Mtu anaamini imani kinyume cha mtume, kinyume ya masahaba, huyo mtu yuko katika njia usawa jamaa? Ana dini kweli huyo? Tahadharini jamaa, tu angalieni maana hiyo. Hii maana mifyonze maana hii, muangalie vizuri sana. Ukila biriani ikae pahala uifyonze maana hii. Sunna ni sunna ni kitu kilichozuliwa katika dini kinyume cha kile alichokuwa kiamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake na matendo, kitu hatari. Kwani kila kilichozuliwa ni bid'a tu? Sisi hatuzungumzia haya mengine unayojua wewe, tunazungumzia dini sisi. Kila kinachozuliwa katika dini ni bid'a. Ama yale utakayozua katika dini ya dunia yako ipe jina wewe mwenyewe, usitusumbue sisi. Tafutie jina, ite mbingu, ardhi, shauri yako. Hiyo shauri yako wewe. Sisi hatukuingilii katika shauri na khiari yako, lakini jambo la dini la hapana. Kwa hivyo bid'a ni kile zuliwa katika dini kinyume cha kile alichokuwa kiamini mtume na masahaba, na kile alichokitenda mtume na masahaba, kinyume kabisa. Kwa hivyo si dini. Albid'a khariju din, bid'a ni kitu ambacho kiko nje ya Uislamu, nje. Sisi tunataka Uislamu, hatutetei mambo nje ya Uislamu. La daia, hakuna sababu ya kupiga kelele sisi. Sifanye vizuri shoti, hatuna haja. Sasa hukumu yake nini? Bid'a haramu. Hukumu ya bid'a ni haram, na hukumu ya sunna ni wajibu kuifuata. Tuko pamoja? Na liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yushaqiqi rasula, na yeyote atakayekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafsiri ya kwanza, waman yushaqi rasula, yoyote atakayemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafsiri ya tatu, lugha yake ni ngumu. Yoyote atakayemshikia pande mtume, yani mtume yuko kule yuko huko, mtume ambaye njoo, ambaye sitaki, wewe njoo, amshikia pande mtume yule. Sikia vizuri bana, hataki kuja kule aliko mtume, yeye ndo amvuta mtume aende kule aliko yeye. Haya, huyu mzima huyu, hadha insan sahihu al-aqli hadha. Wakati gani yafanya yote hayo? Min ba'di ma tabayyana lahul huda, baada ya kubainikiwa na uongofu alokuja na mtume, akayafanya yale ambayo kwamba mtume hakuyafanya wala hakuamini wala hakuwatenda. Wazi kabisa, Qur'ani yasema, sunna ya mtume yasema, mambo yako wazi. Tena wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyo ya waumini. Njia ya waumini ni njia ya masahaba radhiallahu anhu ardah, wao ndio waumini wa kwanza. Mwenyezi Mungu asema nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule alikoelekea, tutamwelekeza kule alikoelekea. Wanuslihi jahannam, tutamtokomeza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na mabaya iliyoje, baya kuliko marejeo ya mtu kurejea katika moto wa jahannam, baya sana. Sababu nini? Shaqaqta rasula, umemkhalifu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umemaasi nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna kumuasi mtume zaidi ya kufunza watu alichokuja nacho mtume, si wajibu kukifuata. Kuna kumuasi mtume zaidi hapo, kuna kumkhalifu mtume zaidi hapo. Jamaa, hii haya sema ni sunna, ni sunna tu, niacha msitete kwa sababu la ilaha illa Allah. Angalia habari ya dunia hii, subhanallah. Kwa hivyo tatizo lake ni hilo, atakaye muasi mtume marejeo yake wapi? Naru jahannam, akiwa hatotubia. Naam. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallama wa barak ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.